Chukua na wewe upige. Upige na wewe. Ngoja. Gani wewe? Uiona. Hapo ungechukua simu ya mtu mwingine ungenimulikia na simu yako wewe. Mulika. Mpenzi mtazamaji, ni katika kilima cha Kandele Kamani leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Ni mudiru wa Shamsul Maarifa Sheikh Samiri Sidiki. Sheikh Samiri Sidiki anapokelewa hapa juu na Waislamu kutoka katika kijiji cha Lukozi, ambapo usiku huu wa saa 2 kasoro juu ya kilima kama unavyoona hapa, Waislamu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea mudiri. Sheikh Abdallah Jamzuri anahakikisha usalama wa mudiri hapa kutokana na mapenzi makubwa ya Waislamu ambao wamefika kwa ajili ya kumpokea katika kijiji hichi cha Kendele Kamaa. Ni tayari kwa ajili ya shughuli za Ahbabu Rasuli hapa Lukozi ambazo zinatarajiwa kuanza leo tarehe 19, kesho Ijumaa asubuhi, ambapo kutakuwa na shughuli ya upandishaji wa bendera na baadaye mchana kutakuwa na mawaidha ya Ijumaa na jioni kutakuwa na shughuli za hapa na pale. Shughuli kubwa itakuwa Jumamosi na Jumapili, kilele cha shughuli za Shams Maarifa Day katika kata ya Lukozi wilayani Lushoto mkoani Tanga. Kama unavyoona foleni ni kubwa, ni usiku, ni usiku. Hawa ni mashehe wenye kupendwa na watu, ni mashehe wenye kupendwa na watu. Mpaka inatokea namna hii, watu wanaacha shughuli zao. Mbali na hayo kuna mapikipiki, kunaona mapikipiki yamekuja kumpokea hapa Sheikh Samiri Sidiki. Mmoja kati ya vijana ambao yuko na pikipiki. Bwana, jitambulishe, jina lako nani?
Mimi jina langu ni Nuru Juma Kipaza.
Unatokea wapi Nuru Juma?
Mimi ninatokea Lukozi.
Lengo la kuja hapa?
Lengo la kuja hapa ni kuwalaki mashehe zetu kwa sababu tunapata baraka zao.
Shukrani.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, baraka zao wanapata kutokana kwa mashehe. Twende. Sio hapo, video iko fresh kabisa. Hapo hapo unapiga na stili, unaona? Unaona hapo? Unapiga. Sasa sisi twende zetu huku, twende huku tukashikii. Huku shamaliza.
Mpenzi mtazamaji, msafara hivi sasa unaondoka kama unavyoona, magari yako mengi. Magari yako zaidi ya 10 na ambayo yamekuja kumpokea Sheikh Samiri Sidiki. Zaidi ya mangapi? Nasema sio 10, mangapi?
Zaidi ya 30.
Maambiwa magari zaidi ya 30 usiku, vijana wenye mapenzi na mashehe kama unavyoona wamejitokeza kuja kumpokea mudiru wa Shamsul Maarifa ambaye ametokea mkoani Tanga kuja kuungana katika hadhara kubwa hii. Pikipiki kama unavyoziona hizo zinaondoka, pikipiki zinaondoka, pikipiki zinaondoka. Bwana, na pikipiki yako iko wapi?
Bwana, mimi Musa Rashidi Mswaga bwana, gari yangu hii.
Jitambulishe na nani? Musa Rashidi, gari yako hii hapa. Musa Rashidi huyo naye anaondoka na gari yake. Twende tuingie.
Tena ni vile vile. Ni vile vile.
Mpenzi mtazamaji, msafara ndio unaondoka sasa kuelekea katika kijiji cha Lukozi. Sheikh Abdallah Jamzuri, watu wamejitokeza usiku huu pamoja na kiza kikubwa, baridi kali. Unalizungumzia vipi? Ulitegemea kweli kutakuwa na watu wengi namna hii?
Watu wangu wana moyo sana, wanawapenda sana mashehe. Hata ingekuwa saa 8 usiku wangefika tu.
Hata ingekuwa usiku wangefika.
Wangefika tu.
Leo ni tarehe 18, kesho tarehe 19, tutegemee kuanza jambo gani kwa kesho?
Kesho kutakuwa na ufunguzi na kupandisha bendera, lakini kuna swala ya Ijumaa. Hatimaye jioni kutakuwa na samaa.
Ya usiku kutakuwa na samai. Na Jumamosi na Jumapili?
Jumamosi maonyesho, halafu Jumapili maulidi kilele. Bwana.
Mpenzi mtazamaji, kilele cha maulidi naambiwa ni siku ya Jumapili, ambapo kesho usiku kutakuwa na samai. Kama unavyoona vijana wakiongoza ni nini wanaongoza Sheikh Abdalla?
Safara.
Wanaongoza msafara wakiwa na furaha kubwa, wako katika gari ya wazi kuongoza msafara wa mashehe. Ni mimi Saimu Gwao ambaye niko katika mji huu wa Lukozi, kata ya Lukozi, wilayani Lushoto, mkoani Tanga. Ni leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025.
Hebu tusaidie jamani tupate dua. Wazee uko juu huko huko.
Antum habari kubwa. Sasa inshallah tupate dua alafu tuagane baada ya dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuwepo hapa saa hizi kwa mapenzi makubwa, tukiwa tumekutana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu namuomba atupe kheri kwa mkusanyiko kama huu na mahaba kama haya, iwe ni sababu ya kututia katika pepo yake, na pia atuwafikishe tusiache vitu kama hivi, kwa sababu vinatuunganisha, na kuungana huku ndiko ambako yeye Mwenyezi